Tuko na jamaa natafuta na sijajua ako wapi, ndio natembea tembea hivi nikiangalia kama naweza muona. Juu tuko na mambo mawili matatu ambayo nataka kuongea na yeye, sababu tuko na jambo lilimfanyikia asubuhi na sijamuona kutoka hiyo masaa. Kwa hivyo nataka kujua ni nini ilifanyika ama ni kwa nini alijipata kwa hiyo maneno ama kwa hiyo jambo ambalo lilimpata. Nimtafuta tafuta kwa umbali, lakini namuona kama anasukuma kazi kwa vibaya sana. Wacha nimkaribie nione atasema nini, ama nimkaribie nizungumze na yeye mawili matatu kuhusu kwa jambo ambalo lilifanyika. Wacha nikaribie hapo, tunamuona kiumbali, wacha nienda hapo.
Ukiniacha siwezi tumana msaada. Moyo wangu waumia, nitumie.
Kwa habari ndugu, mimi naitwa David Lee Nakweya kutoka kanisa la Gospel House of Prayer hapa Nairobi. Sijui wewe unaitwa nani?
Nitumie msaada. Ukiniacha siwezi tumana msaada.
Aha. Unakaa kashia. Tuko na jambo ambalo limekufanyikia katika kampuni ambalo nafanya na limeshangaza wengi sana, na hawajajua ni nini, kwa sababu ilikuwa harakati ya maombi, watu walikuwa naomba, na hiyo katika hiyo harakati ulijikuta kama uko chini na ukajikuta kama umetolewa hata viatu. Na kwani ni nini unaweza jua ni nini ilikuwa inaendelea?
Moyo wangu waumia, nitumie msaada. Ukiniacha siwezi tumana msaada. Moyo wangu
Ulikutana na gunia.
nitumie.
Okay.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada. Moyo wangu waumia, nitumie msaada. Ukiniacha siwezi tumana msaada.
Paka yenye ilitembea ikilia.
Kwani hiyo paka
Moyo wangu waumia, nitumie.
ilikuwa kwa gunia wakati ulifungua hiyo gunia, yaani hukujua ni nini iko kwa hiyo gunia, uliona tu ni mzigo mrongo mtu ameficha pale.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada. Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Wakati ulifungua hiyo mrongo ya gunia ukapata kitu yenye ilitoka ndani ni mzigo, ilitoroka mbio.
Ukiniacha siwezi
Haikutoroka mbio.
Aha.
tumana msaada.
Ilitoka tu polepole ikilia.
Moyo wangu waumia, nitumie.
Lakini kichwa ilikuwa white, black and white.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Kichwa ilikuwa black and white na ilitoa sauti ama ilitoka tu kama imetoka.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Ujue
Ukiniacha siwezi tumana msaada.
nguo yenye uko nayo ama t-shirt ambayo ulinunua,
Moyo wangu waumia, nitumie. Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
hebu penduka hivi tuone hiyo nguo.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Nikiangalia katika nguo yenye amevaa naona, kwa sababu ukienda kununua nguo mpaka uangalie nguo imeandikwa namna gani, nguo imechorwa nini.
Ukiniacha siwezi tumana msaada.
Juu siku hizi mambo mingi ama vitu mingi zinapitia hata kwa manguo.
Wangu waumia, nitumie.
Unaweza nunua t-shirt kumbe imeandikwa hata Illuminati.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Juu hao watu wanashika watu kupitia kwa vitu tofauti tofauti. Unaweza nunua chain ama hiyo pete na upate bado hiyo pete bado ni nguvu zingine tofauti zenye zinaweza kuaffect bila wewe mwenyewe kujua.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada. Ukiniacha siwezi tumana msaada.
Sasa ulinunua hii t-shirt?
Moyo wangu waumia, nitumie.
Si kununua hii t-shirt. Hii t-shirt ilikuwa ya bro yangu.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Sasa bro alikuwa anafanyia kazi. Sasa alikuwa anafanyia kazi, yeye anaenda kanisani.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Sasa mimi nikapata kwa group na bro yake. Akajua jamaa.
Ukiniacha siwezi tumana msaada.
Sasa mimi si nikajua penye
Unaendanga kanisa gani?
Moyo wangu waumia, nitumie.
Mshiriki Catholic. Okay.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Kwa hiyo jaribu sana karibia karibu na watumishi, na wakati unakaa karibu na watumishi watakusaidia mahali kubwa.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada. Ukiniacha siwezi tumana msaada.
Juu ukikaa kando utakuwa ama utapata hiyo maneno imekuaffect.
Moyo wangu waumia, nitumie.
Juu kwa sababu yale mambo ambayo imefanyika, unaweza dhania labda ni njaa ulikuwa nayo, ama udhanie kwamba labda ni bangi unafuta, ama udhanie labda ni kitu fulani yenye na kumbe ni wewe mwenyewe unakosa kujielewa katika maisha yako.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada. Moyo wangu waumia, nitumie msaada. Ukiniacha siwezi tumana msaada. Moyo wangu waumia, nitumie.
Unafutanga bangi?
Ndio bangi na
Moyo Waumia, nitumie msaada.
Hata bangi unachoma. Nini inaitwa mkukaa nini?
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Unatumia Sio sana. Kuanzia hapo
Ukiniacha siwezi
hiyo neno ama hiyo kitendo ikifanyika, uliona kama ulikuwa umekunywa dawa.
Moyo wangu waumia, nitumie.
Tuko na chakula kingine yenye ulikuwa unakula.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Tangu lini?
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Kutoka Saturday, leo ni Monday. Kwa hivyo kutoka Saturday hujai kula.
Ukiniacha siwezi tumana
Chai peke yake asubuhi.
Moyo wangu waumia, nitumie.
Mpaka tena Monday asubuhi ndio unakunywa tena chai.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Umeoa?
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Kwa nini?
Ukiniacha siwezi
Ile inaitwa take away ama inaitwa namna gani?
Moyo wangu waumia, nitumie.
Kuonja, kuonja. Ile kuonja onja hiyo ndio uko nayo.
Moyo wangu waumia, nitumie
Sawa, mimi chenye nitakwambia utanitafuta private nikuunganishe na wenzangu wenye wako hapa wawili watatu,
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
ukalie kwa maombi karibu karibu.
Ukiniacha siwezi tumana msaada.
Na ningekuomba hii t-shirt uibadilishe.
Moyo wangu waumia, nitumie.
Naona iko na macho na hiyo macho imeweza, naona kama ni mtu na sio mtu,
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
kama iko na kitu kingine ndani. Sawa ndugu?
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Sawa, barikiwa sana. Enda kazi.
Ukiniacha siwezi tumana msaada. Moyo wangu waumia, nitumie. Moyo wangu waumia,
Yeah, Victor anasema tuko na siku moja ambayo
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
alikuwa anaenda kazi. Wakati alikuwa anaenda kazi masaa ya asubuhi mapema sana, akitembea kwa barabara akiangalia kando, aliona gunia imefungwa.
Ukiniacha siwezi Moyo wangu waumia, nitumie.
Hiyo gunia wakati ilikuwa imefungwa alishangaa ni nini, na hiyo gunia ilikuwa smart sana.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Wakati alichukua hiyo gunia akasongesha mahali, akaangalia huku na huku na huku, akaenda kuifungua, kitu yenye ilitoka ndani ilikuwa ni paka, na hiyo paka ilitoka clean na ilikuwa na rangi mbili, white na black.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada. Ukiniacha siwezi tumana msaada.
Kwa hivyo hiyo kitu ilimfanya akashtuka, na hiyo mshtuko haijaelewa ilikuwa ya nini.
Moyo wangu waumia, nitumie.
Na tuko na mtumishi ambaye alisaidia Victor, na wacha tutafute huyu mtumishi juu tena watu wanashangaa na yeye anaitwa Osama, tena wanamuita
Moyo wangu waumia, nitumie msaada. Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
digital pastor.
Ukiniacha siwezi tumana msaada.
Wacha nimtafute nione na yeye ataniambia namna gani wakati alimuombea, ama juu watu wanasema kama walikuwa wamepanga, ni kama walikuwa wamepanga juu Victor alikuwa anaomba, Victor akaanguka chini.
Moyo wangu waumia, nitumie. Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Ni saa nyingine ya kushangaza sana. Wacha nitafute digital pastor Osama.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Asante. Mtumishi. Nimemtafuta kwa muda mrefu, huwa anasikia tu digital pastor, digital pastor.
Ukiniacha siwezi tumana msaada.
Leo nimemfikia kwa sababu maajabu yenye nafanya na kazi yenye nafanya na kibali yenye Mungu alikupea, fanya kazi ya Mungu.
Moyo wangu waumia, nitumie. Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Kwa hivyo ningependa tu tuko na wengi wakitazama na wengi wanataka kujua wewe ni nani.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada. Ukiniacha siwezi tumana msaada.
Okay, asante sana mtu wa Mungu.
Moyo wangu waumia, nitumie.
Swali sijui gani? Uliza kitu kibaya.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Swali tu na mambo ya Mungu, maisha Shukuru pia kwa kunipata
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
na
Asante. Mimi kwa majina naitwa Jimmy ama David Lee Nakweya.
Ukiniacha siwezi tumana msaada.
Na wewe je?
Biblia kwa ya mimi naitwa
Moyo wangu waumia, nitumie.
Hamari Robert kutoka Malembe.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Wengi huwa wanakuita Osama. Hii jina Osama inakuja namna gani?
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Sasa basi ndugu yangu, jina Osama, jina la kazi, jina la utani.
Ukiniacha siwezi tumana msaada.
Naweza niita Osama kunitambua, maanake watu wanapoita Osama sawa sawa, Osama
Moyo wangu waumia, nitumie.
Digital pastor.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
wanakuja kunifuata mimi, na mimi badala ya kuambia mambo ya Osama, vile alikuwa anafanya mambo mabaya, mambo mabaya,
Moyo wangu waumia, nitumie
mimi naitwa Osama.
Huyo ni Osama mtumishi wa Mungu.
msaada. Ukiniacha siwezi tumana msaada.
Asante sana. Kwa hivyo hivi karibuni tuko na penye uko mahali unafanya kazi, ulikuwa na parade siku moja, na hiyo siku wakati ulikuwa unafanya ibada yako ya asubuhi ndio watu wako waendelee na kazi, tuko na
Moyo wangu waumia, nitumie. Moyo wangu waumia, nitumie msaada. Moyo wangu waumia,